Acha shule nikaanza kutembea mazingira ya ziwani. Bado nikaanza kutega dagaa, uvuvi wa dagaa. Nimetega, nimeenda na simu, kila kadri niko pale na simu, nimeenda ziwani. Ule muda wa ziwani, muda kama wa saa 6, upepo mkali ukavuma, na ulipovuma kelele ikatokea kwenye mtumbwi wetu. Mara wengine wanasema huu twende mwaloni, wengine hawamo. Sasa pale kwenye vurugu hapo kelele zikatokea, na yaani tulikuwa mbali, tulikuwa tunaelekea kama ni pale na Fuba, yaani tulikuwa karibu na Fuba na simu ilikuwa ni mbali. Kelele ilipotokea, vurugu ikatokea, upepo ulipovuma, upepo mkali, yaani ulikuwa unapiga watu wote wamesha wanapitia sasa, wanaenda mwaloni. Sasa sisi shofa, ambao wa shofa, unajua wamekataa kupita, wanakataa. Tukamwambia siwe shofa, acha mashine tuchukue na bidii, tuchukue taa twende mwaloni. Shofa huyo hayumo, mara kelele. Mimi nikamwambiaje, jamani, situpieni tu taa twende mwaloni. Mablaza wote wakanimind, wakaanza kunifokea, mara wewe mdogo, sikiliza mawazo yetu. Sasa ile kufokea na mimi simo, mara wewe vurugu majini majini, yani tuseme ni kama hapa na pale kwa mchungaji, mtumbwi ndio huwa upo hapo mwingine, majini majini, ile mtumbwi ukakanguka, kanywa maji kwa upande hiyo. Haya, kwanza kujiokoa, tukaanza kuyapiga maji. Bahati nzuri mimi nilipoanguka, kuna mabomboni haya ya lita 5 yalikuwa kwenye mti, nikayashika, nikaanza kuogelea nayo kuelekea kwenye mtumbwi ambao urefu kutoka hapa ni pale kwa mchungaji. Nikayapiga nikayapiga, ile kukaribia kama hapa na pale kwenye vyombo, kaja yani upepo ule wa kupuliza juu, nikasema kwa Kisukuma, Mungu wani wanaki. Huyo mmoja kwenye mtumbwi akachukua tocha akanimulika, akaniona, ndo akasema jamani, huyo hapa si ni mtu. Wakaja wakanichukua. Yaani wale wenzangu sasa mpaka saa hizi, na nimetoka huko, nimekuja nimeanza kutegea hapa Buyoma ndogo, nimetega nimetega, tumeenda tumetega hapo. Kama mtu amewahi kutega huko anajua tu visiwa visiwa hivi. Tumetembea, tumerusha nanga, yani tukamaliza kula, mara mtumbwi hao wasaka samaki hao wa usiku, tumerusha nanga, tumekuja wakaja kusaka samaki, wakatuita sisi ni wadagaa. Anza ingia kwenye mtumbwi, virungu hiyo si virungu hivi na majeraha.